Another day, another time kwenye E-News ya EastAfricaTV. Of course, ndio ule muda pekee unapata habari zote za burudani na za kuburudisha pia from your favorite show ni E-News. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy K Suri baby, ni acheni ache kama kawaida. Leo tumekuandalia Master Bob, lakini bado tunaendelea kukukumbusha Bob kucheza tatu mzuko, kwa sababu ndo mpango mzima. Money money money.
Yes, it's all about making that money of course. Unatumia mtandao wote wa simu Tanzania kwenye mkoa wote pote pale ulipo. Kigezo of course unakuwa tayari una simu yako na shilingi 500 tu, tayari una nafasi ya kubadilisha maisha yako kila baada ya lisali moja. Unakuwa miongoni mwa wale watu 2000 ambao wanajiondokea na mkwanja kila baada ya lisali moja kupitia Tatu Mzuka. Kama ni Vodacom unalipa kupitia M-Pesa, ni Airtel au Tigo unajaribu bahati yako of course kupitia kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo anakupeleka kwenye hatua ya pili ya kuchagua kiasi cha namba zako tatu za bahati, unaandika 664 bila kuacha nafasi, unaandika EATV.
Yes.
Baada ya hapo hatua ya tatu ni kuweka kiasi cha pesa, unaanza na shilingi 500 au 1000 au 1500 ili uweze kucheza mara nyingi uwezavyo. Cheza muda huu wa bahati ambao ni muda wa E-News, right? Yani E-News ikiwa hewani ndio tunasema ndio muda wa bahati yani.
Yes. Ndo muda wa bahati yani, na unashangaa unashinda.
Hivyo, so play and win Tatu Mzuka, karibu sana kwenye show.
Oh yes, usipitwe na mastori leo kutoka Bongo bwana Steve Nyerere au Gabo na Duma.
Wewe toka lini ukaona mbuzi na kuku nani mrefu?
Lakini pia TID Top in Dar es Salaam anamkumbuka mshikaji wake Abba Mangwea, rest in peace. Anasema kuna watu ni masnichi na walishawahi kumsnichi mshikaji wake.
Ngwea alipofariki nimeona watu wengi wamejitokeza, wengine wanajifanya wako front line.
Leo hizo story mbili tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV kwenye KKM.
Kutoka katika mitandao ni wewe kabisa yani.
Bana, kila mtu mara nyingi huwa anakuwa anajijengea picha atakuwaje baadaye kama atapata mtoto wa kiume na mtoto wa kike, alafu mtoto wake akaja akamtambulisha kwa mpenzi wake na mtoto wake labda akiwa kwenye umri mdogo, labda ni wa kike au wa kiume.
Yeah. Yes. Wa kiume.
Well, huyu baba mtoto wake wa kike amekuja kumtambulisha boyfriend wake na mzee akawa anamwambia huyu nani?
Akasema mi boyfriend wangu.
Akajidai, daddy, he's my boyfriend. Angalia kilichofuata baada ya hiyo introduction.
Oho.
Hey, babe.
Hi, Grandpa.
How you doing?
I'm good.
What's your friend?
This is my boyfriend.
Your boyfriend?
Watch out, little bitch.
Take your in the house and do your homework. Ain't no boyfriends around here. You get up and go home. Come around here no more.
Bana, umeenjoy hiyo video. Of course ni kwenye KKM, ni miongoni mwa video za vituko ambazo zina trend kwa sasa on Instagram. Endelea kututag mimi au Suzy kupitia Instagram ni @SamMisago au @SusanBernard kupitia Instagram.
Shot back. Mtakigamba.
Bana, karibu sana kwenye show. Kama ndio umetune in muda huu unaitazama E-News ya EastAfricaTV, na kama kawaida tunakuwa tuna story kubwa kutoka Bongo na nje ya Bongo. Leo tuko na Steve Nyerere leo, right?
Yes, tuko na Steve Nyerere. Kama awe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za burudani, tayari utakuwa umeshaona story ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Duma na Gabo. Hii sio mara ya kwanza kutokea ugomvi kati ya Duma na Gabo, yaani wanakuaga kama wana kibifu fulani hivi, kama kuna kawivu fulani hivi ambako wanaoneana, right?
Tulivyofanya tuzo kupitia East Africa TV, tuzo za East Africa TV, nakumbuka katika kategori ya filamu alishinda Gabo na Duma akanasema kwamba Gabo hajui kuvaa, umeona bana, issue zingine kama hizo.
Gabo. Anaendaje kwenye tuzo rafu na nini?
So wamekuwa wakitupia na vijembe hawa kwa muda mrefu. Leo kwenye E-News ya East Africa TV, Steve Nyerere amepata nafasi ya kuzungumza juu ya tofauti ya kati ya hawa wasanii, lakini pia kauli tofauti ambao wamekuwa wakitupiana kupitia vyombo vya habari. Steve Nyerere anawaitaje?
Wewe toka lini ukaona mbuzi na kuku nani mrefu? Umeshanielewa? Kwa hiyo hapa katikati hapa kuna mbuzi, hapa katikati kuna kuku. Lazima tuheshimiane kutokana na urefu na jinsi hata mbuzi anapochinjwa, kilo za mbuzi ni kubwa, kilo za kuku ni ndogo. Kwa hiyo lazima muheshimiane hata kwa kilo, lazima muheshimiane hata kwa ukuaji. Kuku anakuwa kidogo, mbuzi anakuwa mkubwa zaidi. Wasifikirie kwamba ugomvi wa wanavyogombana huko Ulaya basi na hapa hizi nchi zetu za Afrika au Tanzania tunagombana hivyo ili tuuze sokoni. Maanake wengine wanasema kugombana ni kiki. Hakuna, kuna muda mwingine kugombana ni kudhalilishana tu na kutoleana yale ambayo ni siri ya industry. Umeshanielewa? Wewe unaazima suti, wewe sijui unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Mimi nataka kusema heshima sio lazima utoke nayo nyumbani kwenu. Hata unapokuwa heshima unakuwa nayo ili kila mmoja umheshimu ili uweze kupata connection na maisha ya kesho na kesho kutwa.
Unaposema mmoja mbuzi, mmoja kuku na wana uzito tofauti.
Na maanisha nataka kusema na ninasema tena, umeshanielewa? Na nilishakanya, nilisemaje? Duma Ni msanii mzuri sana ambaye anachipukia na mwenye uwezo mkubwa wa kuakti na mwenye kila sababu, na mimi ni rafiki yangu mdogo wangu, hana sababu ya kupigana au kugombana au kurushiana matusi na mtu anaitwa Gabo Zegamba. Gabo ni msanii ambaye amepata tuzo, umeshanielewa? Ni msanii ambaye unasema msanii bora wa kiume, unagombana naye wa nini? Au mnatokana na nini? Mnaelimisha nini jamii? Umeshanielewa? Lazima muheshimiane. Ndio maana nimesema Gabo ana wasifu wake na Duma ana wasifu wake. Gabo ni msanii mkubwa, lazima tupeane support ili tuweze kufika kwenye malengo ambayo tunayahitaji. Sasa inapotokea mtu anapewa tuzo, ni heshima kwa Watanzania. Umeshanielewa? Mtu anaheshimika. Sasa wewe unakuja tena mnataka kugombana yule anayepewa tuzo, mnadhani tutainua hii sanaa? Ni uongo. Na hii yote kwa sababu hatuna sheria na katiba, yani sheria mama. Sheria mama inasema hivi: kama tuna uwezo wa kuitunga wenyewe tukaipangia katiba iliyo sahihi, basi tusingeweza kutukanana, kila mmoja angeheshimiana kutokana na ile katiba yetu.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV katika KKM, siku chache zilizopita tulitoa story kuhusiana na mtoto wa Steve Nyerere na Sengo Matilda, tukasema handsome boy nini, watu wakaanza kumfananisha na mwigizaji Richie.
Sengo Matilda. Rich, watoto wake yani wameweka picha ya Rich hapa na picha ya mtoto wa Steve Nyerere akisema kwamba Steve huyo sio mwanao, ni mtoto wa Rich. Unajua
It's not cool, it's not cool kabisa, kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba ni mtoto wako na watu unataka watu wawe proud kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakupe hongera hiyo Steve, hongera ya kupata mtoto, mmefanana na issue zingine kama hizo. Ghafla unaona mtoto wako anafananishwa na mtu mwingine.
Ndio maana juzi kati hapo pia Tunda Man aliweka mtoto wake miguu tu akasema Tunda huyo sio mtoto wako, mtoto wa Madii.
Tabia mbaya hiyo. Well, Steve amezungumza na wale watu ambao wanatumia muda mwingi sana kumfanyia hivyo mtoto wake.
Mashubwada bwana hawana dogo. Wakachukua picha ya mwanao, wakachukua na picha ya Richi, wakasema huyu ni mtoto wa Richi. Hiyo umeipokeaje au unaizungumziaje?
Kwani wewe ukiambiwa mtoto wa Lemi, wewe mtoto wa Lemi?
Lemongala tena? Mzee, samani bwana, hujanipa jibu linaloeleweka hapa.
Kila mtu katokea kufanana na mtu wake. Alafu mimi nataka kusema,
Kwani mwanao anafanana na Richi?
mimi siwezi kusema mwanangu anafanana na Lichi. Wewe unavyoniangalia mimi na ule mwanangu unaonaje?
Na wewe unafanana naye?
Si penalti ile.
Sasa mbona wanasema mtoto wa Richi?
Ndio maana nimesemaje, Watanzania masaa 24 wapo kwenye mitandao, masaa mawili wapo kwenye kutafuta hela.
Kwamba Richi amekusaidia au?
Yupi anafanya kitu cha maana?
Unasema?
Watanzania asilimia masaa 24 wapo kwenye mitandao, asilimia 2 wanatafuta hela. Yupi anayetafuta kitu cha maana?
Pengine umezungumza na Richi kweli
Hujanielewa na kurudia tena, sema wewe, asilimia 24 wapo kwenye mitandao, asilimia 2 watu wanatafuta hela. Wapi wanaofanya kitu cha maana?
wanaotafuta hela.
Basi tulia hivyo hivyo. Waliofanya vile masaa 24 ndio waliotufananisha, lakini wenye asilimia 2 ukuweza wakujibu hiyo, walisema tuongera Steve, umefanana naye, mtoto kawiva, mtoto unaona alivyokuwa bonge, mtoto unaona alivyonenepa, afya bora, wakaona ni pamba, ona ulivyomtoa mtoto chotara si chotara. Si kwetu si unajua tuna mchanganyiko changanyiko wa Wajerumani, Wangoni, Wahe mambo kama hayo.
Kwani kweli amefanana na Richi? Nataka nijue. Kwa vile unavyomuona mtoto wako amefanana na Richi?
Nimekuuliza wewe, nenda kamuulize mamako, mimi nimefanana na babangu.
Bwana eh.
Inawezekana umefanana na nyumba ya tatu jirani.
Yes, sabana, miongoni mwa story nyingine kubwa leo inamhusu TID. We gotta give a shout out kwa TID, ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa mchango mkubwa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, right?
Nyuma sana, shout out, shout out, shout out, shout out.
Yes. Shout out. Bwana TD, we love you man. Your fans also, they love you. It's crazy. TD leo kwenye ENEWZ anazungumzia kuhusiana na kumbukumbu ya rafiki yake kipenzi, namzungumzia Albert Mangwair.
Yeah. Mangware
Rest in peace Kaobama Kawizi. Anasema ameshindwa kufanya chochote kwa ajili ya siku ya kumbukumbu ya Albert Mangwair kwa sababu imeangukia kwenye mwezi mtukufu.
wa Ramadhani, yeah.
At the same time aliposti Instagram na kusema kwamba toka Albert Mangwair amefariki hajapata rafiki wa ukweli.
Ukweli, yeah.
Waliomzunguka wengi ni masnitch.
Masnitch. Ha!
Umeona eh? Na alikuwa na hope kwamba kama Ngwea angekuwa hai angefanya hit nyingine, kwa sababu of course anapokutana Albert Mangwair na TID they make hits yo.
Tena.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, TID anazungumza kuhusiana na hilo jambo. At the same time anasema kuna watu ambao walikuwa wanamsnitch mshikaji wake Albert Mangwair, rest in peace.
Tumeona Posti yako ya Albert Mangwair, na mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao nilikuwa nasubiri labda mwaliko, pengine pangekuwa na event ya kumkumbuka, maana kila mwaka huwa tunafanyaga hivyo. Mwaka huu vipi mzee baba?
Ni kweli kila mwaka huwa tunafanyaga vitu hivyo, na tunafanyaga kwa sababu tunakuwaga na sababu na pia ni tunakuwa na uwezo. Mwaka huu naweza sema kitu kimoja. Sababu ya kwanza ambayo imetufanya hatujafanya hizi anniversary zetu, kitu cha kwanza, Ramadhani. Ramadhani imetubana. Kusema kweli wa Mwenyezi Mungu, niko kwenye swaumu na leo kama unavyoona siku ya 13, 10 na ngapi. Hatuwezi kufanya chochote. Isitoshe kwanza Albert Mangwair mwenyewe alikuwa si Muislamu, lakini ametutoka. Lakini Ngwea alipofariki nimeona watu wengi wamejitokeza, wengine wanajifanya wako front line, wengine ndo redio zao zinaanza kufanya maeni, wanachangisha huku na huku, na kati Ngwea yupo hai hajampa tamasha hata siku moja. Sasa wako wapi? They are all snitches. Watu kibao, Ngwea mshikaji wetu. Lakini leo Ngwea amefariki hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye amemzungumzia Ngwea, amemuita Ngwea, amemwezi Ngwea, amesema leo basi Ngwea jamani tufanye kitu fulani. Hakuna. Watu wote ni masnitch na watu na roho mbaya, na wengine wameshukuru Ngwea kafa kwa sababu wao hawajui hata kurap. Wakimwona Ngwea anajua kurap, akirap hivi anawafunika. Na wajua ma MC kibao tumeishi nao miaka kibao, hawampendi Ngwea. Tena wao ndio watu wa kwanza wanakitoka pembeni, ah, jamaa ametumia drugs nini. Ameshakuwa yeye ni mwathirika. He can't do anything. He's addicted. He's relying for everyday life. Tena wewe ndio unabaki anza kumsema yule baada wewe kumsaidia. Ndio maana akasema wamebaki masnitch, ni masnitch kibao na waona tu. Na wao, na nakupa siri moja, wao ndio watu wa kwanza kwenda kupeleka maneno mabaya kwenye upande mwingine. Yaani kuna wasanii wameishi hapa mjini kwa ajili ya fitna. Jipendekeza sana, ndio maana mtu kajipendekeza sana kwa bosi, yani jipendekeza sana kwa yani mtu yani chochote unachokifanya. Yani mimi kwa mfano leo hapa nikijamba Mombasa. Huyo jamaa anampelekea bosi, bwana TID kajambo Mombasa kumenuka kweli. Achana naye bwana, akija kwenye concert ukimpa show atanukisha. Mwanaume huyo. Kwa mimi inaniuma, inaniuma, kwa nini siniume? Mimi Ngwea hajakufa kwenye mikono yangu. Mimi nimehangaika Albert Mangwair kupata passport yake kusafiri, kwa sababu concert ya kwanza ilikuwa mimi na Ngwea twende tuka perform. Passport yake ikachelewa kupatikana. Mimi nikaenda. Nilivyokwenda nimerudi, promoter na nimerudi Tanzania, promoter ananiuliza sasa Ngwea anakuja lini? Si unajua mnyama hapa kuna hela Ngwea inabidi aje kuperform. Mimi nimehangaika kichizi. Umeelewa? Nimehangaika kichizi kupata passport ya Ngwea kwa gharama zetu wenyewe, sisi gharama zetu wenyewe za kampuni. Ngwea akapata pasipoti asubuhi, yani usiku wake kabla hajasafiri kwanza kapigwa na Chidi Benz, yani nuksi tupu, hao watu wabaya wanamwandama. Kapasuka asubuhi, kasafiri, kapanda ndege hivyo hivyo, amepasuka mkono wake, ameenda, hajarudi salama ndugu yangu hadi leo. Amerudi, amempokea hayati marehemu. Ukiniambia kuhusu Ngwea nalia, Ngwea hajakufa kwenye mikono yangu. Mimi nimesave maisha ya Ngwea 100 times. Kaenda kukaa na washenzi huko wauni wa... It's so sad. It's so sad I couldn't do anything. Yani it's so sad kwamba nilishindwa kumwambia Ngwea usiende. Kwa nini? Where did I fail?
Yes, baada ya mzee Kipara Q Chief kutangaza kuacha mziki, Tida ameonyesha masikitiko yake kwenye E-News.
Yes, bwana Tida nimemwambia usiache mziki bana. Unanifanya mimi nasikitika nalia.
Eti atalia.
Sasa akiacha mziki bwana Kipara itakuwaje sasa?
Ila ameamua
Hapa nafasi ai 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 bwana Kipara usiache mziki baba. Nawapa nafasi. Sababu Kipara anajua. Kipara anajua kichizi. Yaani mimi hapa kuna wasanii kibao wametokea mwezi Kipara. Kipara anaachaje mziki wallahi? Roho inaniuma.
anasema mambo mengi yamemtinga na pengine amekosa misaada yenu pia.
Bwana Kipara, bwana ndugu yangu Kipara wallahi. Usiache mziki Kipara, you gonna make me cry. Please. It's sympathy. Oh my God, Kipara, please don't. Don't, Kipara.
Kipara siache mziki sio?
Wajua mawivu kidonda, wivu kidonda, nimeshiriki na konda mwenzako na konda, kisa cha mapenzi baby ni wewe tu, baby ni wewe tu, ukanifanya niweke roho juu, weke roho juu.
Bana, asante sana kwa kwamba umetazama E News ya EastAfricaTV. Leo kwenye Cheche tunaangalia kiki wanalotumia baadhi ya wasanii kwenye sehemu tofauti duniani. Lile kiki la kutangaza kuacha mziki. Young Thug ameshalifanyaga hilo kiki one time.
Jay-Z.
Jay-Z alishawahi kulifanyaga hilo kiki one time, akarudi na kusema eti kila akioga mashairi anamjia kichwani, kwa akabidi arudi kwenye mziki Jay-Z asema.
Au.
Anyway, NANDY pia baada ya skendo na Billnass akasema atateke break kidogo.
Sakata lake.
Baada yake akarudi akasema anogeshwe sijui nini.
Anogeshe, nogeshe baby.
Haya. Q Chief pia naye hivi karibuni ametangaza kuacha mziki, akatoa rekodi na issue zingine kama hizo.
Bwana we.
Cheche leo mtaani watu wamezungumzia kiki hilo.
Kuacha mziki alafu baadaye kurudi. Hii inatokana na kwamba kuna baadhi ya wanamziki wanahisi wanataka kiki, tuseme tuzungumzie kama kiki.
Mi naona ni njaa tu.
Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Raha, raha.
Bana, asante sana kwako ambao umetazama E News ya EastAfricaTV. Cheza mara nyingi uwezavyo, tatu mzuka muda huu ambao ni muda wa bahati, ni muda ambao E News ipo hewani. Yaani ukimuona Sam tu, ukimuona Suzy kwenye TV, ujue ndio muda wa bahati na ndio muda wako wa kucheza tatu mzuka muda huo. Huwezi kujua kinachoweza kutokea yani. Pap, unashangaa tu baada ya dakika zile 60 wanakutumia mkonja wako kwenye simu. Una namba ya Suzy unamtumia 10% pale. Suzy umetisha leo. Ushaelewa, mimi unanitumia 40%, unabaki na 50%. Ngoma draw.
40% wewe.
Kupitia M-Pesa unalipa kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa kama ni Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555 111, unachagua namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV na kuweka kiasi cha pesa.
1 1 1.
Cheza mara nyingi uwezavyo, it's all about tatu mzuka, play and win. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu kwenye E-News, right?
Yes, bila kuwasahau Mazna Salon ambao wanapatikana pande za Mikocheni kwa Osama guys, wana huduma nyingi sana kwa ajili yako. E bwana, kama unahitaji kujifunza swala zima la makeup, kama unahitaji kujifunza kushona nguo za aina tofauti tofauti, unaweza ukamcheki Mazna Salon pande za Mikocheni kwa Osama, lakini pia unaweza ukamfollow Instagram, wanatumia Maznat Bridal. Pia shout out sana kwake kwa kunipendezesha leo muonekano wangu, I'm looking so good, thank you so much. Lakini pia kama unataka tena muonekano kama usimple makeup, makeup ya harusi, massage, manicure, pedicure, unaweza ukafika pande za Mikocheni kwa Osama kwenye salon ya Maznat Salon. Asante sana kwa kutupa time yako. My name is Suzy aka Sorry Baby. Hey, niaje niaje, karibu tena kwenye Halo 5. Mimi ni Suzy guys, Sorry Baby. Huyu hapa anaitwa Lewis wa Ukonga, anapenda kuwasalimia bibi yake mpendwa akiwa Moshi Kilimanjaro, na wote wanamfahamu. Ujumbe anawapenda sana. Huyu mwingine anaitwa Henry akiwa na mdogo wake Pius kutoka Rock City Mwanza. Mwanza, anapa hi friends zake wote. Bro Misago na Sister Suzy tunawapenda sana. Asante sana, tunawapenda pia. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello Suzy, anaitwa Hansley kutoka Kijitonyama Dar es Salaam akiwa na mshikaji wake wa nguvu kabisa. Anasema tunakubali sana E-News show ya kibabe. Anampa hai dada yake Farida akiwa pande za Dar es Salaam, bila kusahau ndugu wengine wote ambao wanaangalia E-News. Thank you so much guys, we really appreciate.